Eneo la pili nayaorodhesha tu kwanza, linaitwa kuzaa upya, kwa lugha nyingine linaitwa kuvuvia. Eneo la pili ambalo limo kwenye ubinadamu wa binadamu, ambalo Roho Mtakatifu lazima aingilie kati, kuvuvia, kuzaa upya. Sijui kama nitaweza kuyafafanua vizuri mpaka kwa muda wote, sitaki kuchelewa kumaliza. Eneo la tatu, kukaa ndani ya ubinadamu. Roho Mtakatifu akae ndani ya ubinadamu. Yeremia jana tuliposoma alisema anamsikia Roho Mtakatifu mpaka kwenye mifupa yake, mpaka kwenye mifupa, kwenye mishipa anamsikia. Sasa eneo la tatu, kukaa ndani. Nitayafafanua polepole moja baada ya jingine. Eneo la nne, utakaso. Utakatifu kufanya usiwe wa kuwa unatafutwa, asiwe mtu anatafuta utakatifu, kwa sababu binadamu wanasema, Waswahili wanasema wanadamu tumeumbiwa makosa. Sijui hiyo statement nani anaielewa? Makosa yana wanadamu. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu anamfanya asiwe ndani yake na kukosea. Haleluya, haleluya. Oh, leo napomalizia kongamano hili nataka nikupe vitu vikubwa vizuri kuhusu Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu. Kwa hiyo hafanyi jambo lolote mpaka atafakari juu ya mahusiano yake na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukimwambia binti nimekupenda nikuoe, anachowaza mahusiano yangu na Mungu yatakuwa salama, kwa sababu ndani ya mtu yule, oh, haleluya. Ukimwambia kuna ajira hapa ya kufanya kazi ukapata mshahara, cha kwanza na tafakari mahusiano yake na Mungu, asema mimi nimetakaswa. Haleluya. Kwa hiyo anapo lazima afuatilie, kwa sababu ndani ya mtu Mungu anaingiza ujuzi. Kwenye ujuzi wa binadamu unaingiza ujuzi wa Roho Mtakatifu, na ndio maana yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Eneo la tano, kuvikwa nguvu. Eneo la tano, kuvikwa nguvu. Sijajua kama nitaweza kuyaeleza yote. Binadamu ana mipaka yake ya utendaji. Kufikiria ana mipaka. Kukaa macho ana mipaka. Leo nilipojikuta mpaka saa 9 sijalala nikashtuka. Hey, saa 9 na dakika 40 sijasinzia. Nikamwambia Roho Mtakatifu, niache kwanza nilale kidogo. Niache kwanza nilale kidogo. Nipate usingizi angalau dakika chache. Yaani naangalia saa 9 na dakika 42. Roho Mtakatifu niache kwanza nilale. Ana mipaka. Ana mipaka ya miaka ya kuishi, ana mipaka ya uwezo wa kutenda, ana mipaka ya uvumilivu. Akivumilia mpaka kiwango fulani, anaishiwa uvumilivu. Ana mipaka ya kila jambo, hata ya kupenda ana mipaka. Ndio maana utakuta wanawake anamkataa kijana huyu, anamkubali yule. Ukimuuliza, yule mnene mno. Ukimuuliza, yule mwembamba mno. Ukimuuliza, mweupe mno.
Juzi juzi nilikuwa nasimuliwa jambo la ajabu, nilikuwa nawasaidia watu wananiuliza, mchungaji tusaidie huku. Baba ameenda mahala kaona binti akamchumbia kwa ajili ya kijana wake na mahali katoa, kijana kagoma. Nikamuuliza, kijana kwa nini umegoma? Sema mweupe mno. Ana mipaka ya kupenda, si kila tu rangi. Wewe unatafuta mweupe, yeye hataki. Lakini unaingizwa ujuzi wa kiroho wa Roho Mtakatifu ambao haleluya, haleluya. Binadamu wote hapo utakuta hapa wote, kama leo umepiga simu, umepigia ndugu zako, ana mahusiano na damu yake na ukoo wake, labda na ukweni alivyokuwa Paulo. Lakini alipopewa Roho Mtakatifu akapewa kitu kipya katika ujuzi wa binadamu. Roho Mtakatifu akafikia kwenye kiwango cha Yesu Kristo. Anasema na Paulo kwamba ndugu zangu wa karibu kuliko wote ni kanisa la Filipi. Hata hakumbuki ndugu zake kwa sababu ya ujuzi kuingiliwa. Haleluya. Eneo la sita, kutukuzwa. Binadamu ana hali ya kupenda heshima. Sasa Roho Mtakatifu katika eneo hili anaingilia kati. Siwezi kueleza, nafikiri. Eneo la saba, karama za Roho Mtakatifu. Viwango visivyo vya kawaida vya kila eneo la utendaji, kwenye kufikiri, kwenye kuelewa, kwenye kutenda, kwenye kusema. Akiingiliziwa ujuzi huu, binadamu akiongea wote wananyamaza, wenye uwezo wa kuzungumza. Tuanze na kusadikisha. Zungumze kwa haraka kidogo. Kusadikisha, tuangalie kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 11.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Atauhakikisha, hapo ndio kwenye kusadikisha. Yaandike hayo mambo matatu. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya kwa habari ya
dhambi na dhambi.
Andika kusadikishwa kwa dhambi. Kusadikishwa kwa habari ya dhambi. Endelea.
Na haki na hukumu.
Atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki. Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu. Yaani somo ninalipenda afu naona muda unaisha kabla sijaanza kulifundisha. Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, na atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, na atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu. Maeneo matatu atafanya kwenye ujuzi wa binadamu kutoa uhakika. Soma maliza.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Naomba twende haraka kidogo. Andike hivi, eneo hili la utendaji huu wa Roho Mtakatifu ni la mtu binafsi binafsi, mmoja mmoja, halihusiani kwa pamoja. Ngoja nikuulize hapa. Mama Mauja, kwa nini hujakaa pale? Pale alipokaa Mama Mchome.
Umekuta amekaa. Eti mama Mchome, kwa nini ukukaa alipokaa mama Mauja? Wewe unakaa. Safi kabisa. Mungu atusaidie. Kuna hali ya binadamu, kila mmoja ametafuta, amefanya kwa haki. Sijui mnanielewa? Kila mtu ametafuta kuona kwamba mimi nimefanya hivyo kwa sababu nimemkuta amekaa hapo. Kwa mimi sina tatizo. Huyo anasema mimi jamani, hapa ni pa kwangu pa kila siku, na shida gani? Sijui mnanielewa? Kila mtu anatafuta ametenda vizuri, anajitetea. Sasa mwanadamu siku zote huwa hawawezi kujihukumu kuwa wakosaji. Halo. Leo nataka nifundishe taratibu kidogo. Wanadamu siku zote hatuna kakipengele pa kujimulika makosa. Mara zote popote, hata wakienda mahakamani, muuaji anajitetea na aliyeuawa anajitetea. Aliyeibiwa anajitetea na mwizi anajitetea, na mwizi anaweza kushinda vile vile kwa sababu ya uwezo wa kujitetea. Sasa lengo la hapa, ujuzi huu, Roho Mtakatifu anakuja kufanya kitu kinaitwa kuhakikishia. Sijui kama nitaweza kuyaeleza, nimeandaa mambo makubwa kweli. Kuhakikishia. Neno hili msaidizi, Biblia ya Kiyunani ambayo ndiyo iliandika kwa mara ya kwanza neno Yesu alipolitamka msaidizi. Yesu alitamka kwa maneno ya Kiyunani yaliyoitwa Parakletos. Alilitamka kwa mara ya kwanza likiitwa Parakletos. Huyu neno msaidizi sio house girl, sio house boy, sio bodyguard. Parakletos kwa Kilatini lilitafsiriwa advocate. Kwa Kilatini lilitoholewa likaandikwa advocate au likatamkwa advocate. Lakini advocate ya Kilatini ambayo huku mnaitumia kama mwanasheria, si ndio? Hailingani na sifa za Parakletos. Lilikuwa na maana zifuatazo. Kwanza, ili uwe Parakletos ulipigiwa kula kwenda kusomea uparakletos. Ulipigiwa kula, na wanaokupigia kula lazima wapiga kula wanaokupitisha upelekwe chuo cha sheria lazima wawe maskini wote na wote wawe wakosaji, asiwepo mwenye haki. Hapo ndipo walipendekeza kwamba kwa nini? Kwa sababu lengo la kuwa Parakletos, neno hili alilotumia Yesu msaidizi, lina maana hii. Parakletos alipaswa aangaliwe awe na tabia ya kuzaliwa nayo, tabia ya kuzaliwa nayo ambayo namba moja ya tabia hiyo ionyeshe ni mtu aliyeishi kwa ajili ya wengine, aliyewaza watu wengine kuliko yeye, kuliko familia yake, kuliko ndugu zake, aliyekuwa tayari kupoteza vitu vyote, hata viungo vyake na hata uhai wake kwa ajili ya wengine. Sijui kama mnanielewa. Nisikilize tu. Ambaye haongei chochote asichokuwa na uhakika nacho, na lazima awe amekiona kwa macho yake. Matendo ya Mitume 1:21 hadi 22, nitawapeleka mbio kidogo. Kuna kitu nataka kieleweke. Leo naomba nisihubiri, Roho Mtakatifu anisaidie. Ili upigiwe kula kwenda kusomea uparakletos, Parakletos ni mtu ambaye toka kadogo kanapenda wenzake, kako tayari kuacha kula, kakawaachia wenzake wakala, kenyewe kakashinda njaa. Yuko tayari viti vikikosekana wakae wengine, hata kama ni wadogo kuliko yeye, yeye asimame. Hello. Hello. Ni mtu ambaye yeye si wa thamani, wa thamani ni wengine. Kwa hiyo walikuwa wanasomea kitu kinaitwa ushauri wa kisheria kwa wakosaji. Kwa hiyo yeye aliitwa mtetezi wa wakosaji. Ndio maana ya Parakletos. Hello. Hello. Parakletos alipaswa anaposikia kuna mtu ameenda mahakamani au kwenye baraza ana kesi yoyote, anakwenda yeye kuiomba ile kesi, sio kwa kulipwa, bali anakwenda kumtetea anayetuhumiwa, hata kama kweli ameua, hata kama kweli ameiba, hata kama amekutwa na shida gani, yeye anakwenda kusema kwa niaba yake. Muda wangu usingetosha kuyatafsiri vizuri haya mambo. Umesoma ile Matendo ya Mitume 1:21 hadi 22. Hebu soma.
Maandiko nasema, basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Neno lililoandikwa pale awe parakletos wa Yesu Kristo. Alikuwa lazima awe mtu asiyeongea tofauti na ukweli ulivyo, azungumze kama kweli ilivyo. Na mambo aliyopaswa kuyafanya, andika hivi. Jambo la kwanza, kumfariji mkosaji. Hey, haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, kumtia moyo mkosaji. Usiogope. Usiogope. Jambo la pili, kumtafsiria apate ufahamu juu ya hatia yake na sheria inasemaje juu ya hatia hiyo. Kumsaidia, kumtafsiria sheria inasemaje kuhusu hatia yake, kosa lake, anastahili hukumu gani, kosa lake ni kosa lenye ubaya kiasi gani, linalogharimu nini. Si kumsaidia kuona kosa lake ama haki yake. Kumsaidia. Parakletos anaanza kumsaidia, kumfunulia, hapa hujaelewa lakini umekosea. Hata kama umeshinda lakini una hatia. Parakletos. D, anamsaidia kuzungumza ukweli kuhusu yeye na tendo alilotenda. Anamsaidia kuzungumza ukweli kwamba kama una hatia hii ikiri, hata ukifa unakufa huna dhambi, kwa sababu umekiri kosa lako, umekiri hatia yako. E, anamsadikisha kuamini kwamba hukumu yoyote iliyopo mbele yake ni ya haki kwake. Kwa nini kusadikisha? Kusadikisha Ni kwa sababu tatizo kubwa kati ya Mungu na mwanadamu ni kutokuamini. Na dhambi mama, dhambi mzazi, dhambi mbegu, mbegu inayozaa dhambi au chanzo cha dhambi ni kutokuamini. Yohana 3:18. Nataka leo nifundishe, nisihubiri. Jana nimehubiri, leo nifundishe tu. Ili dhambi zote zisiwe na nguvu juu ya binadamu, aamini. Asipoamini dhambi zina nguvu. Na Mungu atawahukumu watu wote kwa sababu ya dhambi mama. Na dhambi mama hii ikiwepo, dhambi zote zinakuja. Ikiondoka hii, dhambi zote hazipo. Ndio dhambi kuu ya madhambi. Yohana 3:18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Biblia haisemi anahukumiwa kwa sababu amezini, ameua, ameiba. Kwa sababu hapo pagumu wapendwa. Nisikilizeni. Yaani watu wazaliwe toka wanazaliwa wasitukane, wasigombane, wawe wanasali, wasizini, wasiloge, wasiabudu sanamu, wasipige ramli, wasiseme uongo, lakini hawajamwamini Yesu, wamekwisha kuhukumiwa. Oho. Hey, hapo ndio pagumu sana. Hapo ndio penye shida. Watu wanashika dini zao, wamekamata dini zao, na ni waaminifu kama Paulo au Sauli. Sauli toka kana miaka 8 anasema nimeshika torati na nimekuwa Farisayo, mwana wa Farisayo, kwa kuzishika desturi za baba zangu, nimeyashika hayo toka utoto, lakini hakumwamini Yesu Kristo. Sasa Yesu akaona ili kuwasaidia, wanatenda mema yote, wanatoa sadaka, wanafunga, wanasali ibada nyingi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, lakini hawajamwamini Yesu Kristo. Wamekwisha ku. Roho wa Bwana ni Yesu anasema kwamba atakuja kuwahakikishia kwa habari ya hukumu, kwa sababu hawajaniamini mimi, sio kwa sababu ni wazinzi. Tunaenda wote. Leo nataka kufundisha, leo nisiwe mhubiri. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Hawa wanahitaji Parakletos atakayewasaidia waelewe. Muda wangu unaniishia tu, ningeenda Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2. Anza kusoma mstari wa 36, nitakwambia uishie wapi.
Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Bwana Yesu na kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Wanasifiwe. Hawa watu wanaowahubiri Petro ndio waliomsulubisha Yesu. Wamemsikiliza Yesu toka akiwa mdogo mpaka anakuwa, wanamsikiliza. Ameanza kuzungumza nao akiwa na miaka 12. Anawahubiri mpaka anafika miaka 30. Lakini wamemsulubisha. Lakini Roho Mtakatifu ameshuka kwa kina Petro sasa. Mahubiri ya Petro, Roho Mtakatifu anaenda nayo kwenye mioyo na masikio ya hawa watu, anawasadikisha, wakachomwa mioyo.
Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kutoa ushahidi kwamba una hatia. Usiporuhusu matendo ya Roho Mtakatifu, siku zote utajihesabia haki. Walijihesabia haki hata kumhukumu Yesu. Walijihesabia haki kumtandika mijeredi. Lakini leo Roho Mtakatifu anawaambia mmekosea. Mmemsulubisha yule mtakatifu wa Mungu, na Mungu sasa ameamua kuwasaidia, kuwadhihirishia ya kwamba mliyemhukumu yeye hakuwa mkosaji, mliyemhukumu yeye hakuwa mwenye dhambi, mliyemhukumu alitoka kwa Mungu, mliyemhukumu kwa kuwadhihirishia leo amemfufua kwa wafu na amempandisha mbinguni. Anasema wakachomwa mioyo, maana yake akawahakikishia, akatoa uthibitisho. Tendo walilolitenda wenyewe hawakujua kama wanakosea. Roho Mtakatifu anawahakikishia dhamiri zao. Alipowahakikishia kwa mahubiri, oh haleluya, kwamba anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Sio tunaenda pole pole. Anakuja kuwahakikishia kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi, wakanihukumu. Sasa Roho Mtakatifu amewahakikishia, wanasema wametambua kwa sababu Roho amewasaidia kama Parakletos. Hello? Bwana asifiwe. Wewe ulipojuta ukatubu kwa machozi, ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuhakikishia makosa yako. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuonyesha hatia zako. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza juu ya maisha yako, anakuhakikishia. Parakletos. Ndipo wakasema tufanyeje ndugu zetu? Akawaambia tubuni. Wakakubali, wakatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nimalize mambo haya matatu hapa leo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu husababisha mtu anaposikia neno la Mungu anasikia kuchomwa moyo, anajutia, anajisikia kukiri na kutubu. Unaweza ukaandika hiyo, tumeshaisoma Matendo ya Mitume 2:36 hadi 38. Kwa Kiyunani au Kigiriki limeandikwa eloncho, elencho, elencho. Humaanisha A, kuweka wazi, parakletos, kuweka wazi. B, kukanusha yasiyo sawa na kuthibitisha ukweli. C, kubainisha au kuhakikisha. D, kufunua ukweli wa kutekelezeka. Unaweza ukaandika, naomba nisisome, Matendo 3:11 mpaka 26. Aya, jambo la pili, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amehukumiwa. Roho Mtakatifu, moja ya kazi anayofanya kwa ulimwengu, kudhihirisha, kuhakikisha habari ya hukumu. Kwa hiyo ndani ya ufahamu wa binadamu, binadamu anapokea ufahamu ya kwamba shetani amehukumiwa. Neno lililotumika hapa amehukumiwa.
Linamaanisha kuharibiwa au kuharibiwa kwa shetani. Kuonyesha shetani hana madhara tena kwetu, hana nguvu, hana uwezo wa kutufanya tukatengana na Mungu. Roho Mtakatifu yuko kututhibitishia hilo. Muda wangu umeisha, na nataka niyafunue haya haraka haraka. Hebu soma Waebrania 2:14 na 15. Na maandiko mengi hapo, nataka nifundishe taratibu sana leo. Waebrania 2:14 hadi 15.
Je, hao wote si roho watumikiao wakitumwa kuwahudumu wale
Waebrania
2:15.
2:14.
Basi kwa kuwa damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Rudia tena.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Roho Mtakatifu amekuja kutuhakikishia kwamba shetani ameharibiwa. Nilihubiri mahala fulani watu hawakunielewa, niliwaambia hivi, shetani aliyemwangusha Adamu, nisikilize, ali Adamu kwenye bustani ya Edeni akamwangusha, na shetani alienda kumpiga Ayubu. Sio yule shetani tunayeshindana naye sisi. Mmenielewa? Shetani alienda kumwangusha Adamu kwenye bustani ya Edeni, na shetani alienda kumpiga Ayubu. Sio shetani tunayeshindana naye. Sasa utaniuliza huyu kaibukia wapi? Na yule alienda wapi? Shetani aliyemwendea Adamu, Kristo alikuwa hajaenda msalabani, alikuwa hajaharibiwa. Shetani alienda kumpiga Ayubu alikuwa hajaharibiwa. Haleluya! Lakini sasa Roho Mtakatifu anatuthibitishia ya kwamba shetani amehukumiwa, ameharibiwa. Oh, haleluya! Nikitembea nikasema nafunga mabaa, wataniona kama sina maana. Shetani anayefanya kazi, lazima kanisa lipate nguvu kuliko miradi ya baa. Lazima kanisa lipate nguvu. Nilikuwa ninawaambia siku moja, nilifika pale nikawa ninaomba kwa ajili ya viwanda vya sigara pale, nikavibandika mikono. Haleluya! Tukisema pia zitakuwa hazina soko, watu wanapaswa kumwendea Yesu Kristo. Shetani, Roho Mtakatifu anakuja kulisaidia kanisa kujua kwamba miradi miovu yote itanyamaza. Shetani mfadhili wao, mfadhili mkuu, ameharibiwa. Roho Mtakatifu anayathibitisha haya, amekuja kutuhakikishia. Ay. Tunaposema waganga hawataendelea kuwepo isipokuwa madhabahu za jina la Yesu. Oh, haleluya! Hebu rudia tena hayo maandiko. Kuna watu walikuwa hawajaelewa nasema nini. Shetani aliyepigana na Adamu hajaharibiwa. Shetani aliyepigana na Ayubu hajaharibiwa. Maana ndio maana hata utendaji wake unatisha.
Hebu soma vizuri hapo.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Naomba nisaidie kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Na mwingine au kama unasoma Kolosai 2:15.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Haleluya. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kwa kuja kudhihirisha kwamba Yesu ndani yetu amemharibu shetani. Wa watu wanapotenda dhambi, tuna nguvu sisi kuliko dhambi. Sasa watu hawanielewi kabisa. Mtu anayehubiri utakatifu ana nguvu kuliko anayehubiri bia. Mtu anayehubiri kuokoka ana nguvu kuliko anayehubiri uganga wa kienyeji. Mtu anayehubiri maombezi ana nguvu kuliko anayehubiri ramli. Mtu anayehubiri uokoka ana nguvu kuliko anayehubiri ushoga. Haleluya! Kwa sababu shetani miladi mfadhili wao ameharibiwa, lakini mfadhili wetu Yesu Kristo amefufuka na akamwaga kipawa cha Roho Mtakatifu juu yetu. Kwa hiyo amekuja kutuhakikishia. Oh, ay. Yaani si kama unanielewa. Tumepewa uhakika sasa kwamba kwa vyovyote ushindi tunao mkononi kabla ya mchezo. Haleluya. Ushindi tunao mkononi kabla ya mchezo. Sasa kama wewe unaenda kwenye mechi na kombe umefungia chumbani kwako, cheza vyovyote. Yaani unaenda uwanjani kucheza, kombe umeacha chumbani kwako, umeshakabidhiwa. Nilikuwa naongea na vijana hapa. Yaani hebu tafakari hilo. Shetani ameharibiwa kwa kusudi hili. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ni mjinga unamtendea dhambi Ibilisi aliyeharibiwa. Yaani unatendea dhambi marehemu ameuawa, wewe amekuajiri utende dhambi, yeye kaharibiwa na Yesu, alafu Yesu akasimama yu hai. Oh, haleluya, haleluya. Sikiliza, si kama unanielewa. Yaani wewe unasema mimi siwezi kuachana na Idi Amin bwana. Mimi Idi Amin nampenda sana, ameuawa sasa. Alafu na wakataa walio hai ambao ndio wanatawala. Shetani ameharibiwa. Roho Mtakatifu amekuja anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Ndio maana tunaweza kusimama, unaweza kusema hivi, huyu anajiamini nini? Anazungumza nini? Shetani hana lolote la kutuzuia tusimpendeze Mungu. Hana. Hata waseme lazima itungwe na sheria za nchi, kila mtu ataonja bia, wao wataacha kunywa bia. Hata zipitishwe bungeni hizo sheria kwamba chanjo ya mtoto akizaliwa ni bia, watasababisha bia zisiwepo duniani. Kwa sababu mfadhili wa wokovu amefufuka, mfadhili wa dhambi ameuawa. Sasa sisi tunaofadhiliwa na aliye hai, wenye dhambi wao wanafadhiliwa na marehemu Shetani. Unayenisikiliza, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. No, maandiko ni mengi. Andika tu niyataje. Warumi 16:20 kuonyesha shetani hana madhara toka hapo tuna mamlaka ya kutenda yote tunayoagizwa na Mungu.
Yohana 8:36, mwana akiwaweka huru mmekuwa huru kweli. Yohana 8:36. Kwa sababu amemuharibu aliyekuwa anatutegea mitego, aliyekuwa na nguvu za kutunasa, aliyekuwa na nguvu za kutukosesha, amemuharibu. Sisi kwa Roho wa Mungu ametuhakikishia. Ndio maana ngojeni niwaambie, hebu pima. Unajua ukijua ukitembea mimi ukitembea na mtu hana uhakika na maisha, unajua hili halina uhakika na maisha. Hata kama we ni mgeni, unajua hapa kulala njaa ni kawaida tu. Lakini ukitembea na mtu ana uhakika na maisha, unafaidi. Unafaidi. Yesu amemuharibu shetani, amemwangamiza, amemteketeza. Hivyo sisi tuna mamlaka ya kufanya yote tunayotaka kumtendea Mungu wetu. Unaweza ukaandika Wakolosai 2:15, sitaisoma. Yote yanathibitisha hilo. Zaburi 110 mstari wa 3, yote yanathibitisha hiyo. Lakini bi yake kutuhakikishia haki. Roho Mtakatifu hayuko kwenye ujuzi wa binadamu. Nitoe mfano mmoja rahisi kueleweka. Mama Masanja, simama. Umesamehewa dhambi zako. Kaa. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Mmeona hapo kimetokea nini? Kwa nini wale vijana wanakwenda kuchoma moto wanajiamini kabisa kabisa? Wanasema we mfalme, hata haja ya kupiga ngoma, acha na nazo, tutupe kwenye moto uone Mungu atakavyotuokoa. Wana uhakika, Roho Mtakatifu akiwahakikishia kwamba wana haki mbele za Mungu. Tena wanamwambia, kwa kuwa hatukukosa mbele za Mungu wala mbele zako wewe mfalme, hatuna hatia. Wana uhakika kutoka moyoni, Roho Mtakatifu akiwahakikishia. Hawana cheti cha ubatizo. Hakuna cheti cha ubatizo kilichoandikwa na baba paroko. Lakini kuna muhuri wa Roho Mtakatifu kwamba mmesamehewa dhambi zako. Haleluya. Haleluya. Hebu nisomee Warumi 8:26. Warumi 8:26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Oh, nimekosea kuandika. Ni Warumi ngapi? Nimelikosea ili andiko.
Rumi 8:16.
16 ye.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, anatuhakikishia. Tunapewa uhakika kutoka ndani kwamba sisi ni wana wa Mungu. Anatuhakikishia, anashuhudia kwa habari ya haki. Ndio maana wale vijana wanaambia eti Shadraka, Meshaki na Abednego, ni kwa hiari, ni kwa bahati mbaya hamkusujudia au hamkusikia ngoma, au basi mimi kabla hamjajibu jibu lolote, mimi nawapa ofa, mpigiwe ngoma msujudie. Mimi sitaki muoae nikakosa wafanyakazi wazuri. Ambia acha ngoma isipigwe, tunaelewa, tuna uhakika hatuna hatia, tuna uhakika Mungu anatupenda, tuna uhakika hatuna dhambi, tuna uhakika Mungu atatutetea, tuna uhakika toka mioyoni mwetu Roho wa Bwana anashuhudia. Eish, sikiliza, unajua ukikutana na mtu mwenye uhakika, kutana na watu wenye uhakika Bwana. Siku moja Mambo mengine sio kuzungumzaga tu. Miaka ilipita huko, nikafatwa na watu kadhaa. Mambo ya Injili. Wakaniambia, sikiliza, hapa tulipokuleta hutoki, ama zako usali sala yako ya mwisho. Nikamwambia hivi, ninajua jambo moja, Mungu aliniita nimtumikie. Robo ya ile kazi sijaifanya, na Mungu hajaniambia kwamba nimemaliza kazi. Mmoja akawasha sigara akavuta akaondoka. Leo hii ni wachungaji. Leo hii ni wachungaji. Sijui kama unanielewa. Hauna uwezo wa kumtamkia shetani chochote kama huku ndani huna ushahidi, uhakika kutoka ndani. Kama huku huna ushahidi. Lakini sisi kutokea ndani huku, Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa tu watoto wa Mungu. Hatufanyi kazi hii kwa ajili ya chochote, kwa ajili ya Bwana. Hivyo ninaweza nikatamka. Yakamwambia mfalme, wewe sikiliza, ngoma zisipigwe, moto uchochewe, kutupwa tutupiwe, kutoka rohoni. Roho Mtakatifu anashuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na ya kwamba sisi Mungu atatuokoa, na ya kwamba sisi hatutaangamia, na ya kwamba sisi mkono wako atatupigania nao, na moto wako atatu. Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu. Roho analeta uhakika juu ya haki. Haleluya, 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 haleluya. Familia moja pale Uganda wakawa kipindi cha mateso ya kanisa, wakati wanateswa pale Uganda, Wakristo wanateswa, injili inazuiliwa. Siku moja baba mmoja anayempenda binti yake sana, tena binti anaongoza sifa kanisani na ni mwimbaji mzuri, amejaa Roho Mtakatifu. Wakamwijia wale watesaji, wakamwijia na baba na mama na ndugu zake, waambia nyinyi tunawaambia kuombaomba hatutaki, mnaendelea. Wakamwita hapa mbele hapa, wakamwambia baba, tunakwambia acha hii kazi mahali hapa. Baba anamwangalia mwanae anagugumia kwa machozi, upanga umewekwa namna hivi, mtoto ameshikiliwa na majitu mapanda hapa, yamemshikilia hivi, shingo imelazwa hapa, achinjwe. Wakati yule binti anachinjwa, kisu kinaingia, damu inamwagika, inakingwa. Wakamwacha kwanza, damu ilipomwagika pa, wakampelekea baba yake, wakampa kunywa. Baba ameshindwa, wakakapelekea kadogo, katoto kadogo, kadogo kake na yule anayechinjwa, wakamwambia kunywa. Mmoja la askari katili likakalazimisha na jagi kukanywesha damu ya dada yake. Kale wakati kanalazimishwa kumeza ile damu, ni damu nyingi. Kakamwangalia baba yake, kakajaa Roho Mtakatifu, kakamwambia baba, oh, usikate tamaa, mbingu zimefunguka, iko heshima, tunakwenda kuingia mji mtakatifu. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu hutuhakikishia kwamba nitazilisi mbingu. Roho Mtakatifu hutuhakikishia Kwamba nikimwita Mungu ananisikia. Au Roho Mtakatifu amekuja kuleta uhakika. Kabla hajakata roho, mdamu anatapatapa, akawa anaongea maneno yanakatika, anamwambia Baba, unalia nini? Mimi hawajanichinja, wamechinja koti nililovaa. Roho yangu inapokelewa mbinguni leo. Leo ndio siku navaa taji ya uzima usioharibika, kwa sababu Roho Mtakatifu inarobosha anamhakikishia kwamba anaingia mbinguni. Stefano anashangilia kifo chake kwa sababu anapokea uhakika kwa Roho Mtakatifu. Sijui kama nitaweza kuyamaliza mambo niliyoyaweka. Roho Mtakatifu anatuhakikishia. Usione tumekubali hasara zozote zile. Tunajua tunachokifanya. Tuna uhakika na tunayemtumikia. Tuna uhakika. Roho Mtakatifu anatuhakikishia tunakwenda kurithi ufalme wa Mungu. Hebu ruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako. Ruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu. Kibali cha, yani kitu kinachotuthibitishia kwamba naenda mbinguni. Jana nilimaliza nikisema kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu. Ufunuo alisema je katika Ufunuo? Nikawaona malaika pembe nne zote za dunia wamesimama wakiwazuia wale wanaotaka kuiangamiza dunia. Hivi vita vinavyoitwa vita vikuu vya dunia vitakavyoichoma dunia, wanaambiwa msiguse, msiharibu, subirini kwanza. Mungu anawaweka muhuri watu duniani kwa Roho Mtakatifu ili dunia isizuriwe. Sikiliza, ruhusu Roho Mtakatifu sijui nitapata lini kukufundisha. Usiruhusu kumkosea Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe, Biblia inasema. Usimzuie. Kuna mambo kama manne yameorodheshwa na ni kila moja ni somo. Jambo la kwanza, usimzuie. Jambo la pili, usimhuzunishe. Jambo la tatu nimelipoteza kidogo. La nne, usimkufuru. Yako mambo manne. Roho Mtakatifu ndiye anayetuthibitishia sisi kwamba ni watoto wa Mungu. Ndio maana nimalize hapo tu kwa kusema hivi. Nimalize hapo kwa kusema yafuatayo. Ndio maana watu wa kanisa la kwanza walifurahia kufa kwa ajili ya Kristo kuliko kufa kwa ugonjwa. Watu wa kanisa la kwanza walisikia vizuri kuuawa kwa ajili ya Kristo kuliko kufa kwa uzee. Aliyekufa kwa uzee katika mitume wote ni mmoja tu, ni Yohana. Wengine wote, kina Petro wanatolewa gerezani, wanalaumu, wanasema mbona imekuwa hivi tena? Tulifikiri na sisi tunakuwa mashujaa. Haleluya, haleluya. Tuhame hapo nifundishe jambo moja, naona muda umenigomea. Tuhame kwenye kusadikisha. Tuende kwenye eneo lingine. Kuzaa upya.
Kwenye ujuzi wa binadamu kwenye kuzaa upya ni neno lililotumiwa kuvuvia. Naomba nisomee Yohana 20:22. Kuzaa upya ni neno lililotumiwa kuvuvia. Yohana 20:22.
Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Naye akiisha kusema hayo akawavuvia. Kuvuvia linalinganishwa na Mwanzo 2:7. Hebu nisomee Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kiyunani linatamkwa empsao. Kiyunani linatamkwa empsao. Katika Ezekieli 37 mstari wa 9. Ezekieli 37 mstari wa 9.
37:9. Maandiko nasema, ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Kuvuvia ni kuingiza uhai mpya. Yesu anakutana nao baada ya kufufuka. Anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini amewaambia neno hili? Na pale walipowaambia hawakunena kwa lugha kama tunavyoona yale matendo yaliyotokea kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume mstari wa kwanza hadi wa 4. Hatukuona, lakini alikuwa anatengeneza upya uaminifu wao, imani yao, mahusiano yake na wao, kwa sababu yaliharibiwa, yalikuwa yameathirika. Kumbuka muda sio mrefu Yesu alikuwa amewaambia, naenda kwa Baba, nitawaandalia makao mahala nilipo mimi, nanyi mtakuwepo, nanyi mtawahukumu makabila 12 ya Israeli, nanyi mtatawala pamoja na mimi. Amewapa ahadi za heshima, za baraka, za ukuu, za utukufu. Halafu baada ya hapo wanamwambia wanasikia kwa masikio, wanaambia kama wewe ni mwana wa Mungu, tabiri nani amekupiga kofi, tabiri nani amekutemea mate. Na wanamuona Yesu amenyamaza kimya, hajibu, jambo linaloathiri imani yao kwa Yesu Kristo. Kwa nini amekubali kupigwa na wenye dhambi? Kwa nini imewezekana kusulubiwa na wenye dhambi? Kwa nini? Ndio maana anapokutana nao anawavuvia, anafanya upya imani yao iliyoathirika. Ndio maana natamani kusema hivi, tunapopokea Roho Mtakatifu, hata kama kwenye wokovu umetembea mahala wokovu ukapita nao mahala ukaathirika, ukapita nao mahala imani yako ikateteleka, mashaka yakaingia, wamekuwa na maswali, mbona sasa anatemewa mate na wenye dhambi? Mbona sasa anahukumiwa kama mwenye dhambi? Mbona anauawa nyonge, anateseka kama mtu asiye na nguvu? Ndio maana anapofika tu anawavuvia, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Pale pale imani yao ikaanza upya. Haleluya. Roho Mtakatifu akakaa ndani yao, akaanza kuwafanya wamuone Yesu mpya, wamuone Yesu sio yule wa kupigwa makofi tena, sio wa kutemewa mate tena. Kwa hiyo eneo la pili tunasema kufanywa upya. Roho Mtakatifu huja kuzaa upya. Hapa ninashindwa kuyaeleza kwa urefu, nizungumze machache hapo kuhusiana kuzaa upya.
Katika ni neno hilo lililotumiwa kwenye Mwanzo 2:7 na ndio lililotumiwa kwenye Ezekiel 37:9, na nimalize kwa kusoma Wakorintho wa kwanza 15:45, na ndilo lililotumika kwenye Wakorintho wa pili 5:17. Hebu tuyasome haya mawili, Wakorintho wa pili 5:17 na Wakorintho wa kwanza 15:45. Ehe.
Hata imekuwa 5:17, maana aliyapokea kweli yale maonyo.
Wakorintho wa pili 5:17. Wa pili 5:17.
5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ehe. 15:45.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Haleluya. Adamu wa pili, mtu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Naomba niruke nimalizie la tatu. Niishie la tatu leo. Eneo la tatu ambalo Roho Mtakatifu anaingilia ujuzi wa binadamu linaitwa kukaa ndani. Kukaa ndani. Naomba ili tulielewe turudi Yohana 16 tuanze mstari wa 7. Ehe.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Naomba niulize swali. Hivi mzazi wako akikuaga hivi akikwambia, unajua wanangu, mimi nikifa itawasaidia zaidi, eh? Si mtaona baba sasa ameshaanza kurukwa na akili eti ameruzi memory, si ndio? Unaongeza na kakiingereza kidogo, ameruzi memory. Yesu sasa anawaambia wanafunzi wangu, yani tena kwa furaha kabisa, kwa upendo, najua rafiki zangu, niwasaidie siri nyinyi, yani itakuwa bora sana, yani mtafaidi zaidi mimi nikiondoka. Hapo ndio mtaona utamu wa kumwamini Yesu. Itawafaa sana. Kulikuwa kuna kitu anakilenga hapa. Kwa wale wataalamu tunaojifunza jinsi ya kusoma maandiko, kuna kitu kinaitwa muktadha. Kuna kitu anachokilenga hapo. Soma Yohana 14 mstari wa 17. 14:17.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Mtafaidi zaidi kwa sababu yo, haleluya. Haleluya. Mtafaidi zaidi kwa sababu, hebu ngoja niwaambie, au kuna ukweli baba akifa watoto tunafaidi zaidi? Maana kama unataka kulingana na huu ukweli kwa sababu Yesu alichosema kwamba mimi nikiondoka sitakuwa Yesu yule mmoja ambaye nikiwa Yerusalemu inabidi mje Yerusalemu. Waliofiwa huko, wanaouguliwa huko wanatafuta Yesu anahubiri wapi, wamfate. Wengine waseme mimi nitamkie hata neno tu nikute mwanangu amepona. Lakini nikiondoka, Roho Mtakatifu atakuwa dhahiri kwenu, kwa sababu hatakuwa anakaa pale unamuona pale, atakaa ndani yenu ninyi wenyewe, anakaa ndani yako.
Kwa hiyo itakuwa na faida zaidi, utakuwa unahisi anachohisi. Kama ni uponyaji utauhisi kutokea ndani. Kama ni utakatifu utauhisi kutokea ndani. Soma tena hili neno lirudie, mstari wa 17 peke yake. Irudie hili neno.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Faida kubwa ya Roho Mtakatifu kukaa ndani. Yesu hatakuwa kwa kutazama anafanya nini, anasema nini, atakuwa anazungumza kutoka ndani yako. Sasa ngoja niangalie mambo haya. Sijui nikipata wasomaji wengi hapa itanisaidia. Warumi 8:9 na Wakorintho wa kwanza 6:19 na Timotheo wa pili 1:14 kuhusu Yesu kukaa ndani. Ni jambo la baraka zaidi, anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu hatakuwa wa kwenda kumfata, bali Yesu atakuwa kutokea ndani yangu anazungumza. Atakuwa anaponya kutokea ndani yangu. Atakuwa anafundisha kutokea ndani yangu. Nikitamani Yesu aseme na mimi kutokea ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Yesu nitaipokea kutokea kwa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Faida ya kwanza, mwili hautawatesa, mashaka hayatakuwa na nguvu. Hebu ngoja nikwambie, nani anaweza akahisi ana njaa baada ya kula? Sijui mnanielewa hicho Kiswahili. Tumekutengea ubwabwa hapa kilo nzima, kuku kilo nzima, maini kilo nzima, maziwa lita nzima, hapo kuna mayai, si hapo kuna matunda karibu yote unayoyapenda, unakula mpaka unabakiza. Halafu unaweza ukaambia mtu una njaa. Mtu anaweza akakwambia we njaa njaa. Kwa sababu yani hata mtu alafu okay, umepauka sawa, umevaa nguo zilizochanika sawa, lakini unajua kwamba nyumbani kwangu nina milioni 500 ziko mimi kwenye begi langu, sijui kwenye kabati langu, milioni 500 ni za kwangu. Alafu unaweza akakubabaisha mtu kwamba wewe ni maskini. Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, si kusikia utajiri wake, si kusikia nguvu zake, si kusikia upendo wake, si kusikia wokovu wake, tunakuwa tunauhisi kutokea ndani yetu. Toka moyoni mwangu nahisi yale. Hebu nisomeeni haya maandiko kidogo. Kukaa ndani. Nisomee Wakorintho wa kwanza 6:19. Mwingine anisomee, fungua wengi wa Timotheo hata usipotumia maiki. Timotheo wa pili 1:14. Hapa maandiko natamani niyasome yote. Naomba gawa maiki kama zinawezekana. Nifundishe, nimesema leo hapa nataka nifundishe kitu cha muhimu sana. Wasomaji wote wagawie maiki. Wewe somo uliyepata.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Roho anakaa ndani ya kwangu. Mambo ya Mungu sio ya kusikia ya Sinai, sio ya kusikia yako mbinguni, bali yanatokea ndani yangu. Utukufu na nguvu za Mungu ninazitambua kutoka ndani yangu. Nitafafanua baadaye kidogo. Mwingine wa Timotheo, soma Timotheo wa pili 1:14. Hujafika.
Ilinde ile amani nzuri.
Ilinde ile amana.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Kulinda uhusiano wetu na Mungu hakutategemea watu wananitazama, wananiwekea sheria, bali kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Ninalinda amana kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani.
Kwa hiyo mahusiano, kwa lugha nyingine tunasema hivi, hili tendo linaloitwa Roho Mtakatifu kukaa ndani, andika hivi: kwanza ni njia mpya ya mahusiano na Mungu. Kwanza, nimekwambia leo nataka nifundishe nisihubiri. Kwanza ni njia mpya ya mahusiano ya mtu na Mungu. Pili ni kiwango cha juu kuliko vyote vya binadamu kuwa na mahusiano na Mungu. Ni kiwango cha juu kuliko vyote vya binadamu kuwa na mahusiano na Mungu. Roho Mtakatifu kuwa ndani. Si kama niyarudie tena hapa maneno, naomba niyarudie. Moja, ni njia mpya ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Ni njia mpya ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana hata ukisoma ile Yeremia 31:31 anasema nitafanya agano jipya ambalo si sawasawa na agano lile la kwanza. Ni njia mpya ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu, kwamba Mungu hana mpaka ashuke aje kumtafuta Adamu bustani ya Edeni aseme nayo. Hey, bali Mungu anadhihirika, anasema na Ngasa kutoka ndani yake. Mbingu zinahamia ndani ya Ngasa, Mungu anafunuka kutoka ndani ya Ngasa. Haleluya! Utukufu wa Mungu haushuki kutoka mbinguni, utukufu wa Mungu unafumuka kutoka ndani ya Ngasa. Oh, haleluya! Ndio maana katika ile Yohana anasema kwamba maji hayo yatakuwa yanabubujikia uzima wa milele kutokea ndani yake. Hey. Haleluya! Haleluya! Hey. Yanabubujikia. Swala la Mungu ashuke bustani ya Edeni aanze kusema Adamu uko wapi, wakati yuko ndani yangu, yeye anajidhihirisha kutokea ndani yangu. Ndio maana wakati mwingine naweza nikakaa hapa ukashangaa ninawaka kuliko hizo taa. Siku moja hapa ibada ilichanganya nikawa nawaka kuliko hizo taa. Sasa mimi nilikuwa sijijui. Sasa kila tukitaka kufunga ibada, watu wakifumbua macho wakiniangalia wanamwagika chini wote. Mama akanichukua akanienda kunifungia huko kwenye ofisi huko. Sasa mimi sikujua, maana mimi macho yangu hayaoni usoni kwangu. Sasa watu wanatoka pale, mimi natoka kwenye nina shida na mama fulani nimsalimie, natokea hivi watu tena rrrr. Kwa sababu Mungu yuko ndani, hayuko mbinguni tena. Ni kiwango cha juu cha mahusiano ya Mungu na mwanadamu, sio kile cha mtu anaenda kusali kwa Mungu. Sisi hatuendi kusali kwa Mungu. Sisi ibada iliko ndani yetu, na madhabahu ya mbinguni iko ndani yetu, na utukufu wa Mungu unakaa ndani yetu, na macho ya Mungu yanakaa ndani yetu, na kiti cha enzi cha Mungu kiko. Ndio maana anasema tazama nabisha, tazama nabisha. Mtu akisikia sauti ndiye akafungua mlango wake wa moyo, mimi nitakuja kukaa naye, na mimi na Baba tutafanya makao ndani yake. Kutokea kwake moyoni mwake tutazungumza, kutokea kwake moyoni mwake tutaponya, kutokea kwake moyoni mwake. Oh, utukufu wa Mungu unazuka kutoka ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu kukaa ndani. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana sisi ni madhabahu ya Mungu. Sisi ni kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya! Unajua watu wengine wanatuchukulia pole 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 sana. Sisi sio wa hivyo. Ndio maana wakati mwingine wanawaambia hivi, haya matakatifu haya sio ya kuyakorofisha. Hata ukilikopa irudishie haraka haraka. Humu anakaa Mungu. Likisema yani Mungu, ile harufu yangu nilitaka nimpe mtumishi wa Mungu apate nauli. Madhabahu, kiti cha enzi kimekasirika. Haleluya. Haleluya. Paulo, Roho Mtakatifu alipokaa ndani yake, anakutana na mtu anayewambia, walokole mnaokoka okoka nini? Wewe ni kiongozi, unadanganywa. Nikamwangalia tu nikamwambia, leo hii hutaliona jua tena. Macho chwa. Wanathiolojia wanaliitaga hilo andiko Roho Mtakatifu uso kwa uso na mchawi Elima.
Wanatheolojia hilo andiko wanaliita Roho Mtakatifu uso kwa uso na mchawi Elima. Sio Paulo yule. Mungu anaishi. Ay. Kukaa ndani Roho Mtakatifu inahamia masikani ya Mungu ndani yako. Kwa kutokea ndani yako. Oh, ibada sio ya kufata kanisani. Wewe ndio unapeleka ibada kanisani. Ibada haipo hapa kanisani. Ibada iko kwenye moyo wa mtu ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Tumesoma Wakorintho 6:19 na Timotheo. Niyasome tu haya maandiko niishie kukaa ndani, muda hutoshi. Yohana 2:27. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Na Wakolosai 1:27. Nisome maandiko machache hapo.
2:27 maandiko nasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake.
Sijui nisemeje hapa. Nikusaidie kitu kimoja. Wasomee ili andiko wanaopaka mafuta. Mafuta ya kumpaka mtu yawe yanatokea huku, sio kwenye chupa. Soma tena. Mafuta ya kupaka watu sio yale ya kolie. Na kolie toka lini imekuwa ya kupaka? Mafuta ya kumpaka mtu yanayotokea wapi? Na mafuta halisi ya Mungu yanakaa sasa, yakiwa yanakaa kwenye chupa. Hebu soma Biblia inasemaje hapo?
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake.
Kwanza mafuta yenyewe mnayapata wapi? Mnayapata wapi? Sasa wenyewe wanaenda kununua pale. Alafu anakutengenezea, anatoa na kiwanda cha chupa za plastiki, wanamtengenezea kakibaba kamoja kamoja. Alafu na wanakuuzia 30. Alafu mafuta mlioyapata kwake hayauzwi senti moja. Yeye yanakaa ndani yenu. Ndio maana shuka zako zinachafuka. Unapaka mafuta hivi. Siku moja nimeenda kwenye kanisa moja nikakuta viti vyote vimemwagiwa mafuta, mkikaa suruali zote zinatoka grease. Eti wanamwaga upako. Mafuta yanakaa ndani. Haleluya. Mafuta yale yanayotenda kazi yanakaa ndani yenu. Na yenyewe hayo mafuta ndiyo yanawafundisha namna ya kuachilia upako, namna ya kutenda kazi. Nilikuwa nataka katika semina hii, nimemaliza sasa. Nilikuwa nataka nizungumzie madhumuni na manufaa ya upako na asili ya upako. Nitafundisha kwenye mwendelezo wa wiki zinazokuja. Wiki zinazokuja nitaendeleza kufundisha mafundisho ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi sana sijayagusa. Nataka nifundishe madhumuni na manufaa ya upako wa Roho Mtakatifu. Madhumuni na manufaa ya upako wa Roho Mtakatifu. Naomba nimalize kwa kusema haya. Sijui nisome andiko moja, mawili. Yaandike, siwezi kuyasoma yote. Andika Wakolosai 1:27. Lakini haya mawili naomba niyasome. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24 na Ufunuo 3:20. Roho Mtakatifu kukaa ndani ni njia mpya ya Mungu kuhusiana na wanadamu, na ni mpya ya Mungu kushirikiana na binadamu, na ni njia bora kuliko zote. Ndio maana Yesu anasema Ingewafaa zaidi mimi niondoke. Yesu mwenyewe anaona mimi kukaa mnaniona nimeketi pale, ninatembea pale, si njia bora ya mahusiano na Mungu, bali nikiondoka nikaja kwenu nikakaa kwenu kwa njia ya Roho Mtakatifu ni kiwango kizuri zaidi cha mahusiano ya ninyi na mimi. Hebu soma hayo maandiko machache.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Umesoma wapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:20.
Okay. Sawa. Soma Ufunuo 3:20, 3:24. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24 Bwana.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Yesu anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Ndio maana nikasema hivi, ni mahusiano ya hali ya juu. Ngoja nijaribu kuongea. Ngoja nijaribu kutoa mfano rahisi kueleweka kwa kila mtu, hata sisi ambao hatukubahatika kwenda shule. Ngoja tupigeni kula jamani, naomba tupige kula hii. Watoto wanapenda nani kati ya baba na mama? Eh? Watoto wanapenda nani kati ya baba na mama? Kwa nini? Eh? Eh? Si bado hamjanifuatilia. Mama Sanja, wewe kati ya baba yako na mama yako unampenda zaidi nani? Unampenda mama? Unasema kwa makusudi kabisa. Bila hata woga. Debora. Debora. Hebu simama. Kati ya baba na mama unampenda nani? Eh? Mama. Angalau tutie moyo we. Ngoja niwaambie, wababa msikasirike, wababa msikwazike. Kuna kitu kinaitwa mahusiano ya juu kuliko mahusiano. Huyu mtoto alikaa miezi 9 ndani ya tumbo la mama. Mahusiano. Mama anapopumua na kenyewe kanaenda na pumzi yake vyu vyu, akicheka na kenyewe kanapata furaha, akihuzunika na kenyewe kanahuzunika, akiumia kanaumia. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Mahusiano ya juu kuliko yote ni mtu aliyekaa ndani. Roho Mtakatifu kukaa ndani ni mahusiano ya juu kuliko yote ya mahusiano ya Mungu na mtu. Yaani katika wote wanaomwabudu Mungu duniani, wale waliojaa Roho Mtakatifu anakaa ndani ndio jamaa za karibu za Mungu, ndio wa Mungu, ndio watu ambao Mungu anaweza akawamsikia akatii, ndio watu ambao wanaweza akamsikiliza Mungu akasikia, ndio watu pekee wanakaa kumsikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtoto yeyote anampenda mama kuliko baba. Na mtu yeyote akifiwa mama anaumia. Baba anaumia, lakini kama mama yupo anafarijika. Sasa wa baba poleni. Labda tubombe Mungu atubadilishie na sisi tubebage mimba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu atende kazi sawasawa na alivyo, lazima akae ndani yako.
Mahusiano yako na yeye yawe ya karibu kuliko mahusiano yoyote, yawe ya karibu kuliko na chochote. Awe anaweza. Ndio maana namwambia kwamba katoto kama ndani ya tumbo la mama, mama akisikia kichefuchefu na kenyewe kanasikia kichefuchefu. Mama akisikia harufu ya samaki na kenyewe katazaliwa hakapendi samaki. Kuna watoto wengine wameathirika, hawalagi samaki. Mama alikuwaga anatapika sababu wakati wa ujauzito, akisikia tu harufu ya samaki yeah! Na mtoto tena akisikia harufu ya samaki oh! Mahusiano ya kukaa ndani. Na sisi Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu ili sisi, oh haleluya, ya. Anachopumua Mungu ndicho tunachopumua. Na ndio maana Mungu, kwa sababu moyoni mwake lililo kuu kuliko yote ni Yesu Kristo, na ndani ya Yesu Kristo ni kanisa. Ndio maana na sisi katika Roho Mtakatifu lililo la ladha kuliko mambo yote ni Yesu Kristo, na ndani ya Kristo ni Injili. Haleluya, haleluya, haleluya! Hey. Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kukaa ndani, kukaliwa ndani ni Roho Mtakatifu. Yaani kwa maana nyingine ni kama kubadilika kuwa sehemu ya Mungu. Mimi kwa kweli nilitamani nifanye maandamano. Nilitaka niandae maandamano, watoto wapende baba zao. Lakini nilipokuja kugundua ukweli, nimekuwa mpole. Nimekuwa mpole. Vichomi vyote vya ujauzito mama alivyovisikia mtoto anavitambua. Ndio maana wewe ukisema unaumwa mtoto anasema baba pole. Lakini akisema mama anaumwa, mama, mama, sasa mama, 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 kwa sababu yani kila kitu wameingiliana. Roho Mtakatifu kwa njia, Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana na sisi ninatembea hivi, ninajua nyinyi mnajua nitakufa, lakini mimi hilo silisikii sana. Mimi najua nitafufuka, kwa sababu Yesu aliye hai, aliyefufuka ndani yangu, yuko ndani yangu, na uhai uliokufa ukafufuka uko ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na Roho yule aliyemfufua Kristo atawahuisha na miili yenu. Haleluya, haleluya. Jamani, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Hivyo mambo ya Mungu wetu yako ndani yetu. Nimeshindwa kumaliza. Nimeshindwa kumaliza hata mambo mengine. Haleluya. Nizungumze neno moja, kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu. Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu anataka aingilie mambo ya mipaka na mambo ya upeo wa binadamu, ili mwanadamu aliye na Roho Mtakatifu aweze kutenda zaidi ya uwezo wake. Kwa Roho Mtakatifu akija juu yangu, kwa kweli niseme ukweli, kwa kawaida binadamu akifunga siku kavu, sidhani kama mwanaume anavuka siku 5. Na msiwe mnaigiza, msiwe mnaiga, sawa, ila muongozwe na Roho. Ukifunga siku 5 kwa mwanaume, kesho tunakubadilisha jina, tunakubatiza ubatizo mpya, unaitwa marehemu. Lakini kwa Roho Mtakatifu tunapewa uwezo zaidi ya sayansi inavyodai. Mimi mara ya kwanza nilifunga siku nyingi kuliko zote 3. Nikaa nasikia mara kama na masikio 8. Mara nahisi nasikia kutoka hapa na hapa kama na sikio. Naona kama kila mahala nasikia sauti zinaingilia popote. Baadaye nikafunga 4 kwenda kwenye 5. Nikawa nasikia kama ninaongea na Ibrahimu.
Kama Ibrahimu ananisikiliza. Nilipokwenda saba, lakini cha ajabu nilipofika saba, nimezimaliza ile saba, nataka kufungua, mwili ukawa umeponywa, mwili ukapona, ukabatizwa ubatizo wa nguvu za Mungu za kipekee. Nikaendelea tu sasa, sisikii njaa, sisikii kudhoofu, sisikii kupoteza nguvu, nikaendelea tu. Ni kwa sababu ya nguvu ya kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Ninakumbuka nilikuwa nahubiri mkutano, wananitoa ndani mle, wananishikilia hivi, wakinisimamisha hapa, eyeyeyeyeyeye, greda halina nguvu, lakini ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kutiwa nguvu. Oh. Roho Mtakatifu anapoingilia ujuzi wa binadamu, kila kitu kinapiwa nguvu. Andika mambo haya. Hey, unatiwa nguvu katika akili. B, unatiwa nguvu katika imani. Imani yako inakuwa haipimi viwango vya matarajio, viwango vya kuamini. Unakuwa unaamini zaidi ya uelewa wako. Yaani hivi fikiria kwamba sisi hapa tuliwahi kuamini kwamba tunaweza kufika mahala tulivyokuwa tunajipima. Nakumbuka wakati namkaribisha George Banali. Wangapi walikuwepo wakati na mhubiri anaitwa George Banali? Wewe ulikuwepo wakati anakuja kuhubiri George Banali hapa? GB amehubiri hapa Jumapili, wanakusanya sadaka zote na mafungu yote ya 10 zikafika shilingi 8,000. Sadaka zote na mafungu yote ya 10 yakafika shilingi ngapi? 8,000. Na amekuja na gari. Mafuta atatoa wapi? Haleluya. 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 Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tukaanza kutamka, kuita wahubiri, tunaandaa. Nakumbuka kwa mara ya kwanza tuliandaa milioni 4 tukamwita Mahuna. Sio ilikuwa milioni 4. Tukatika watu wachache tu. Tukatamka kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Tukasubutu kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Usipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, utakuwa unawaza mambo, akili yako inapima ubinadamu wako, inapima elimu yako, inapima mtaji wako, inapima baba yako alivyo, inapima ukoo ndugu zako walivyo masikini, na wewe unapima hivyo. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, oh, haleluya, tunaweza kugwaza na kupanga mambo ya mabilioni kwa sababu ya kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu katika kutia nguvu. Hebu naomba nisomee Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8. Roho Mtakatifu katika kutia nguvu. Roho Mtakatifu katika kuingilia ujuzi wa binadamu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Maria, Morogoro ulishafika? Umepita mpaka Iringa? Ehe, Singida hujawahi kufika? Unategemea kwenda lini? Haujajua. Wewe ulishaenda Zanzibar? Eh? Na haujapanga? Eh? Au ndio umeshalizikia hapo hapo? Eh? Anaposema kwamba nanyi mkitiwa nguvu na Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi yangu katika Uyahudi, katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na mwisho wa nchi. Anaongea msamiati wa ajabu kwa wale watu. Wale watu mwisho wao ni Galilaya.
Hata Samaria kwenyewe ni msamiati. Mwisho wao ni Galilaya. Yaani kama nyinyi hapa wengine hata Mlandizi hamjafika. Sasa mtu anakwambia mtakwenda Mwanza, mtakwenda Kenya, mtakwenda Sudani, eh? Kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakati anazungumza nao, wao wenyewe walikuwa nafikiri tu ni maneno ya rohoni. Ni maneno ya rohoni, kumbe yanakwenda kuwatia nguvu kuvuka mipaka. Na angalia vifo vya mitume, ukiorodhesha vifo vya mitume wote wote, wengine wamekuja kufia huko Afrika. Mathayo kafia wapi? Ethiopia. Marko Misri. Wakati anawaambia watu wenyewe, yani mipaka yao ni Galilaya. Kwa kutiwa nguvu wanavuka mipaka. Neno kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Sikiliza, nimalizie hilo tu kwa leo. Nimalizie pointi hii. Lengo, Roho Mtakatifu anapoingia ndani, fahamu zako zinawaza kuliko elimu yako. Unaweza kuwaza zaidi ya ufahamu wako, uzoefu wa kufikiria, zaidi ya elimu na ujuzi wa kufikiria. Lakini pia unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya upeo wako. Marko kaja kufia Misri. Mathayo kafia Ethiopia. Wanapoambiwa hapo hawajavuka Galilaya. Haleluya. Hebu nisikilize. Simama, simama. Simama kwa asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu. Sasa nimeshindwa kulimaliza somo baada nimeshindwa kuyakamilisha mambo yote, nihitimishe kwa kusema mambo yafuatayo haya. Ukiruhusu kushirikiana na Roho Mtakatifu katika ubinadamu wako, huwa anakwenda anaongeza ushirika. Anakwenda anaongeza. Mimi namshukuru Mungu. Sasa hivi mimi huwa nafika wakati mwingine mpaka natubu, nasema Mungu nisaidie nisijivune. Funguo zangu, wanaozifahamu funguo zangu zile za ofisini na za nyumbani, ziko nyingi sana pale. Ningeweza nikaamka usiku, yani nikishika funguo tu kwa kutumia mikono, nachagua ufunguo wa kufungua mlango huu, na zinafanana nyingi. Sasa mpaka huwa kuna siku moja mpaka nikasema Mungu nisaidie nisije nikajivuna. Ushirika na Roho Mtakatifu unaongezeka. Huwa kunafika wakati mtu anakuja kwangu, najua kila kitu atakachoniambia. Nisiwatishe, naomba nisiwatishe na kujua kila kitu sio shida, ni nzuri zaidi. Yaani kuna kipindi unafika leo huyu atakuja. Yaani najua leo nitakutana na nani, na wakati mwingine najua leo fulani atakuja. Na huwa kwa mfano kuna wiki ile iliyopita kama mbili zilizopita, nilikuwa najua leo fulani atakuja na maneno haya. Ilipofika saa 11 jioni sijamuona, nikanyanyua simu nimpigie. Ninampigia akasema, ah, baba unanipigia? Na mimi mwenyewe niko hapa nyuma karibu na kuja ofisini. Upo? Na ninajua mpaka anachokuja kuniambia. Haleluya. Ah, sijui kwa nini. Penda sana mahusiano. Nitaka nikupeleke mbali nikuonyeshe kwenye kwamba Roho Mtakatifu katika ujuzi wa binadamu. Nitaka nikupeleke mbali nikuonyeshe. Filipo alipenda sana Roho Mtakatifu aingilie ujuzi wake. Aipenda sana Roho Mtakatifu ujuzi wa binadamu. Ili ujuzi wa Roho Mtakatifu aingilie ujuzi wako, kupenda ushirika naye. Penda ushirika. Filipo linaambiwa nenda vuka barabara tatu utakutana na barabara, kuna kuona mtu anaenda hivi. Wewe unatembea tu, wewe unamfuata, usimsemeshe, wewe enda tu naye karibu. Hebu fikiria wewe kwamba nenda utaona mtu anatembea afu wewe ambatana naye, usimwambie lolote.
Si unageuka chizi eh? Si ni wazimu? Likakimbia, linafika linaanza kutembea. Yeye anapita hapo na lenyewe pembeni linaenda. Anatembea na lenyewe linaenda. Ghafla likaambiwa mkaribie zaidi. Akamkaribia. Akamsikia anasoma kitabu cha Isaya sura ya 53. Akayasikiliza yale maneno. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia, muulize anaelewa? Unaelewa hayo unayosoma? Anasema, sasa naelewaje kama sijapata mwalimu? Ina maana wewe jeuri eh? Kwanza huyu mtu mwenyewe aliandika haya maandiko, huyu sijui ni nani, Isaya sijui. Alikuwa anajiandikia mwenyewe au alikuwa anamwandikia mfalme? Akasema hapana, pole. Aliandika habari za Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba angezaliwa katika Uyahudi na kwamba wangemkataa na kumsulubisha. Akaokoka kwa sababu ya kukubali kuingiliwa kwenye ujuzi. Sasa wewe Roho Mtakatifu akikwambia kitu, nisimtaje mtu mmoja, atasema mwenyewe siku akitaka. Kuna mtu mmoja hapa nilikuwa nafundisha siku moja somo hapa la viongozi, akaja kuniambia, baba niombee, mimi hili somo nataka kuliishi. Roho Mtakatifu ananiambia nilifanye na Mungu atanionekania. Sijui sasa hivi ana shuhuda za ajabu Mungu alivyomtokea hapo kwenye darasa la viongozi. Matendo ya Mungu kwake si madogo. Akamsikiliza Roho Mtakatifu akaanza kufanya kama ni Filipo alipokubaliana kwamba nitamsikiliza anachoniambia, akaenda akamwambia muulize, akamuuliza. Roho Mtakatifu akamwambia mfundishe. Ndiyo Mwafrika wa kwanza aliyeleta habari za Yesu Afrika. Anaitwa Towashi wa Kushi. Ndiye aliyeleta habari za Yesu wa kwanza Afrika. Lakini kuna mtu alimsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipomuona Filipo ni anakubali kuingiliwa kwenye ujuzi wake, Roho Mtakatifu akawa rafiki wa Filipo, wakawa wanazungumza. Haleluya. Haleluya. Wakawa wanashirikiana vitu vyote. Mpaka anamwambia sasa Filipo, wewe unataka kwenda Azoto, mimi gari sipandi, sina nauli. Roho Mtakatifu anamwambia mimi sina nauli, wewe twende nikupe lifti kwenye utukufu wa Yesu Kristo. Wewe akachukuliwa na utukufu wa Roho Mtakatifu sha Azoto. Haleluya. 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 Ya. Natamani penda ushirika na Roho Mtakatifu. Nikupe ushuhuda wa mwisho huu nimalize. Mimi nikiwa mkoani Tabora nilikuwa mpishi, msimamizi wa vyakula vya mikutano mikubwa ya Mzee Kulola, na nilikuwa mwenyekiti wa matangazo ya wa kudumu wa mikutano mikubwa ya Mzee Kulola, ya kina Don Dabo, ya kina Bonke. Nilikuwa mimi ndio mwenyekiti wa kudumu wa makanisa yote na wa kanisa la EAGT. Sasa siku moja, sikiliza nikwambie, wakati tunapika, mimi nasimamia mapishi, watu wanapika huko, semina zinaendelea, waje tule twende mikutanoni. Semina, kwa sababu mikutano ya Mzee Kulola mlioiona ilikuwa mikubwa sana. Wanachukuliwa watu 2000 wanakuwa na semina huku, watu 2000 wana semina huku, watu 2000 semina huku, baadaye mnakusanywa kwenye viwanja vya mikutano. Mimi ndio napika mavyakula ya watu hao wote. Nilikuwa na askari mmoja anaitwa, mwanajeshi mmoja anaitwa Haule. Nikamwambia Haule, hey, mimi natoka mara moja, angalia wapishi hapa. Haya. Nikatoka, nikaenda kwa viongozi huko. Nikiwa naongea na viongozi nikaambia Roho wa Mungu ananiambia nikimbie jikoni. Kushirikiana na Roho Mtakatifu. Shirikiana na Roho Mtakatifu. Hakuna akae ndani, usikilize kutokea ndani, ruhusu aseme, ruhusu atende. Nikamwambia ngoja nikimbie, nikakimbia. Wakati nafika, kumbe Haule wamenogewa kwenda kushuhudia.
Moto wa kushuhudia umelipuka, wameacha masufuria mengi kutoka hapa mpaka kule, ya manyama, ya mawali, mengi, na wamechoka, wengine wamelala huko. Mimi nafika nakuta kuna watu watatu, wote wamejifunika nguo, hawaonekani. Ninafika wanafunika masufuria, wanakimbia. Nasema wale kina nani? Nikajaribu kuwakimbiza, wakapiga piga kona nyingi, wakapotea. Lakini nikamaki yale masufuria ambayo nilikuwa wameyagusa. Nikamtafuta Haule, nikawatafuta wapishi wote. Nikamwambia jamani, Roho wa Mungu alisema na mimi nikiwa kule kwa viongozi, kuna tatizo lipo. Roho amenileta mbio mno. Nikamwambia njoni. Nikamwambia leteni hii sufuria hii na hii, hii na hii, sijui kama kuna usalama. Wale watu wamekimbia mno, afu walikuwa wamejifunika hawaonekani hata sura. Kwa nini na wametoka wapi? Walipokusanyika tukasema jamani, lakini hamna chochote bwana, ni hisia tu. Nikasema macho yaliyoona siyaamini sana, lakini kile ambacho Roho Mtakatifu aliniambia kule, hicho ndio naamini. Nikamwambia sasa tufanye hivi, nani anapaka nyumbani kwake? Sasa mimi, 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 mimi. Kawaleteni. Nani ana mbwa nyumbani kwake? Mimi, mimi, mimi. Kawalete. Kawalete. Pakua hii sufuria, pakua sufuria hii tuwape. Tukawapa pale pale, wakadondoka, wanatoka, wakafa wote. Wote wakafa. Paka kama sita wakafa, mbwa wanane wakafa. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika mkuu, furaha yangu kwa kutegemea Yesu, nina amani, furaha tele. Nikawaambia mnakiona ambacho Roho Mtakatifu tulikuwa tumekaa, nikawaambia nasikia.